Bwana, mambo vipi?
Ah, poa kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mipazo Artist.
Mipazo Artist.
Yeah, is me.
Yeah. Unafuatilia fuatilia masuala ya kimziki mziki nini?
Nafuatilia sana sana muziki, mipira.
Sasa unaonaje support ambayo WCB wameamua kumpa dogo huyu anaitwa Founder TZ?
Founder TZ.
Yep. Nasemekana kama dogo ameshatoboa kimziki kwa namna fulani.
Ametoboa kumbe Founder TZ.
Yep, anapata support pale WCB. Unaizungumziaje support ya
Ah, ile support wamekuja kumuua kimuziki. Wewe unamsikia?
Founder TZ?
Unamsikia?
Hapa karibuni hajatoa ngoma nyingine mpya ya kwake yeye kama yeye, lakini ana support pale, mameneja wakubwa wale wameamua kumsupport, wanamboost dogo. Sasa hivi mziki wake unaonekana kama utaelekea sehemu ambayo ni sahihi kidogo.
Hilo sio support, wamekuja kuua kipaji. Yaani wameua kipaji. Yule dogo amekuja kuwazidi wasanii wote. Wameona ili balaa, ngoja tujifanye tunamsupport. Mwisho wa siku kimya. Sasa support gani mtu ametolewa huko Kigoma ndani ndani huko huko kusikojulikana, analetwa huko eti anakuja kusomeshwa shule. Dogo amekuja kusoma yule. Yule kaja kufanya mziki eti wampeleke shule. Hajaja kusoma yule. Siku zote mtoto wa kizungu, wenzetu wa mbele huko. Mtoto akiwa na kipaji cha mpira wanampeleka kwenye shule ya mpira. Mtoto akiwa na kipaji cha kuchora anaendelezwa na uchoraji wake. Sasa yule sana kipaji cha uimbaji.
Kwa unamaanisha angempeleka kwenye shule ya mziki ama?
Afanye mziki kwa sababu umeona huyo tukimpeleka kwenye mziki aendelee na mziki ataendelea zaidi kuwaburuza wakimpa support. Kwa hiyo wameamua wajifanye wao tumpeleke shule akasome kwanza.
Unataka kumaanisha Founder ni bora zaidi kuliko kina Zuchu, kina Harmonize?
Yule ni Zuchu wa nne, waunganishe pale Zuchu wa nne anapatikana Founder.
Zuchu wanne.
Yeah.
Eh bwana. Kwa kina Mondi wangapi pale?
Mondi sita pale.
Mondi sita.
Zuchu wa nne.
Ah, eh bwana, hesabu yako sijaielewa vizuri, lakini sio mbaya. Kwa hiyo unashauri nini?
Shauri nini wamrudishe kwenye management yake ya mwanzo kule kule alikotoka.